Kwa majina naitwa Bwana Bruno Amiri Athman, ni mwenyekiti wa malori Matipa Buswelu Ilemela Mwanza. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mpenda haki, mama wa maendeleo, kwa kuiona Ilemela na kutuletea miradi. Ni mwendelezo wa miradi ambayo imefanyika kwa kipindi hiki cha awamu ya sita. Tumepata barabara moja la kutoka Buswelu kupitia Nyamadoke, Nyamhongolo mpaka stendi. Ni barabara yenye kilomita takriban 14. Ni mradi mzuri na barabara ipo kwenye kiwango cha kimataifa. Lakini pili, pana barabara ya kutoka Buswelu Center kupitia Busenga mpaka Ndama kwenye eneo la Igoma. Ni mradi ambao unaendelea. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu. Lakini shukrani hizi zisikomee hapo. Tunazipeleka sisi Wanailemela kwa mbunge wetu ambaye tunaye siku nyingi, ni mpambanaji mwenzetu Dr. Angelina Sylvester Mabula. Kafanya jitihada kubwa mpaka miradi hii imesimama leo. Kwa kweli Wanailemela tunaye pamoja kwa miradi hii na mingine ambayo ipo Ilemela. Sisi kwa pamoja kwa kweli tunasema asante sana Dr. Samia Suluhu na Angelina Mabula kwa jitihada wanazozifanya kutufikisha sisi Wanailemela hapa.
Mimi naitwa kwa jina Catherine William Atanasi William, naishi Buswelu, Mwanza. Naomba kumshukuru rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia sisi wananchi. Barabara ametufanyia huduma kubwa sana, kututengenezea barabara kwa tunatoka kwenye maeneo mbalimbali kuleta mabiashara. Sisi ni wajasiriamali, wanawake tunaweza, mtusaidie. Dr. Samia Suluhu tunaomba atusaidie na tuendelee miradi yote aliyotuahidi atutengenezee. Pili, mbunge Angelina Mabula tunamuomba tusaidie, tuambatane naye kuwa pamoja kuendeleza aliyoyapanga kutufanyia. Sisi tuko pamoja na yeye, sisi wajasiriamali tunashukuru sana kwa kutusaidia kutupa barabara na maongezi yote waliotutengenezea, waliotuandalia mazingira mazuri. Sisi tuendelee kuwa wananchi wa CCM.
Ni katika mwendelezo wa kuwakumbusha vijana wenzangu wazalendo kabisa wa taifa hili kwenye jimbo letu la Ilemela. Leo niko maeneo ya Mboga Mboga kuelekea Nyamadoke mpaka ya Nyamhongolo, ambapo nimekuja kushuhudia mwendelezo wa ujenzi wa barabara ya lami ya kilomita 14 ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliidhinisha fedha kupitia jimbo hili, na leo nimekuja kushuhudia makubwa ambayo yanaendelea ndani ya barabara hii, lakini kushuhudia wananchi jinsi ambavyo wana furaha na bashasha. Hasa ukinitazama niko na wazee wangu hawa, kwa sababu mimi nimefundishwa wazee ni dawa. Kwa hiyo nisingeweza kukaa popote, kwanza nikae na wazee wanipe baraka. Wazee wamefurahi sana na ujenzi wa lami, wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nami pia kwa niaba hiyo ya vijana nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini shukrani za pili nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula kwa kuwa kinara wa kuwasemea wana Ilemela. Sote tunafahamu kwamba jimbo hili ukilichukua miaka 10 iliyopita alikuwa hivi jinsi linavyoonekana. Na ni desturi yetu, mara nyingi watu hupenda kuja kula mezani. Leo ukiwa unataka kula chakula chako ukakiweka chini kwenye mkeka utapata watu wachache sana. Lakini siku ukitengeneza meza nzuri na nini ukaweka pale, walaji ni wengi. Kwa tumeona jimbo la Ilemela sasa walaji wameongezeka. Kuna wengine wamekuja wanasema wanataka kuwavusha wana Ilemela. Unajiuliza unawavusha kuwapeleka wapi? Watu wameshavushwa tayari, wewe unawapeleka wapi? Badala nao waungane nao wavuke na wana Ilemela, lakini nao wanasema tunakuja kuwakomboa. Unajiuliza unawakomboa kutoka wapi? Watu wameshakombolewa na Daktari Samia, wameshakombolewa na Mama Angelina. Sasa unajiuliza ni kwa sababu tu ya watu kusahau.
Lakini wazee wangu hawa niliokaa nao hapa ni mashahidi, wanajua jimbo hili jinsi lilivyokuwa na adha. Kilomita za lami zilikuwa ni chache sana sana miaka 10 iliyopita, lakini leo kilomita za lami ni nyingi. Tunaona shule mimi nimeshiriki kupanda miti kwenye shule karibu 3 ambazo Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwenye kata ya Kiseke, kata ya Igoma, lakini pia kata ya Buswelu. Umeona jinsi ambavyo wanafunzi ambao walikuwa wana adha ya kutembea kilomita 20 kwenda shule leo wanakwenda shule. Kwa tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini mimi nitoe rai kipindi hichi ambacho tunaelekea kumaliza duru, basi tuwe kitu kimoja. Wananchi jamani, tuwe kitu kimoja. Vijana wenzangu, tuwe kitu kimoja. Tuangalie tu kwamba miaka 10 iliyopita tulikuwa wapi. Tuangalie na hichi kipindi ambacho mimi sisemi kwa ubaya, lakini mimi natamani yawezekana huyu mzee leo ningekuwa nimekaa naye hapa amegombea hili jimbo, ningefurahi zaidi, kwa sababu naamini ni mzee ambaye ana historia na wilaya hii, anafikika popote. Kwa hiyo nawakumbusha vijana, siasa na maisha ni vitu pacha, lakini siasa isiwafanye wakawa wajinga, wakawa watu wa kusahau. Wakumbuke namna ambavyo tulipotoka na sasa tulipo na tunapokwenda. Mimi nitoe rai, ikiwapendeza Wanailemela, wamrudishe mama Angelina amalizie miaka yake 5. Sababu ya kusema hiyo ninayo sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ahadi ambazo Mheshimiwa Rais ametupa, tunaambiwa tuna ahadi ya kilomita 25 wazee wangu. Tuna ahadi ya kilomita 2.5 ambazo zitazunguka Kirumba. Tuna ahadi ya sasa hivi tumesaini mkataba wa ujenzi wa soko la kisasa la Kirumba ambalo sasa hivi limehamia pale Magomeni. Lakini Kirumba itakuja, mkandarasi ameshakabidhiwa sasa, alikwenda mheshimiwa mbunge kumkabidhi. Kwa ni project ya miaka 3 miwili. Tutakamilisha pale, wajasiriamali wakina mama zangu hao badala ya kuweka sasa mboga wataenda pale. Tutauza. Si ndio? Kwa ninatamani, sababu ya kusema kwamba tumpe 5 tena ni kwamba tunaomba ile miradi mtu wa kwenda kuikumbushia ambao Mheshimiwa Rais, kwa sababu atakapokuja mwingine inawezekana kipaumbele chake kikawa ni nani yeye labda ni yena
Na
watu wacheze disco na nini, lakini sio maendeleo. Sasa tutakwama jamani, au mnasema uongo?
upo sahihi.
Tutakwama wazee wangu, kwa sababu hata wewe mzee ukiahidi leo ukaondoka, ahadi yako nani atakuja kuikumbushia? Tumrudishe aende akamalize zile ahadi zilizobaki, baada ya miaka 5 akapumzike.
Sawa sawa.
Na mimi wala sitokuwa naamini mama yangu ni msikivu. Miaka 5 atakwenda kupumzika. Na mimi na sababu ya kusema kwa nini nawaomba Wanailemela, hasa wazee, muwaambie vijana watulie katika kipindi hichi, wasibabaike. Wao wanajua zaidi wapi wametoka na wengine wamesoma ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo tukimpa 5 tunakwenda kumalizia zile ahadi ambazo Ilemela tulikuwa hatujazipata.
Sawa sawa.
Lakini pia sababu kubwa ya pili ni kumchagua mbunge ambaye masaa 24 tutamuona jimboni. Jamani, yapo majimbo watu wakimuona mbunge wengine mpaka wanapata ugonjwa wa moyo, wanashtuka. Huyu ndio mbunge, hajawahi kwenda jimboni.
Kabisa.
Na sisi tunashahidi Comrade Makonda kipindi akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwasaidia sana watu kuwaambia kwamba wabunge wote mrudi kwenye majimbo yenu. Si mnakumbuka kuna watu walipewa masaa mangapi?
Ndio.
Basi masaa 24.
24.
Rudini Dodoma, mrudi kwenye majimbo yenu, kwa sababu iliibuka watu ni mbunge wa Kusini ana Dar es Salaam. Sasa tulikuchagua uende ukajenge Dar es Salaam, tulikuchagua uje ututumikie. Hivi mimi nina shida leo, wakina mama hawa mnaowaona mboga mboga hapa wana shida ya barabara hii, si inabidi wamwambie mbunge?
Ndio.
Waanze na diwani, si ndio? Diwani akamwambie mbunge, mbunge akapeleke bungeni, ili serikali kuu itekeleze, si ndio?
Sawa.
Sasa kama tutakuwa na mbunge ambaye muda wote anakwenda China, muda wote anakwenda kufanya biashara zake, tutatoboa?
Hamna.
Hivi mafiga matatu si ndio anaivisha chakula wazee wangu? Je, wote hivi tukiwa na figa moja hapa, figa jingine Tanga, figa jingine Dar es Salaam, tutakula?
Kabisa. Chakula kivi. Chakula kivi.
Lazima tuwe na figa ambayo ni matatu, ambayo tunayaona. Tukipata kero tuzipeleke kwa mheshimiwa nani? Mbunge.
Mbunge.
Na mimi niwaambie, Mimi huwa sisemi uongo. Nimeshapeleka makundi zaidi ya mara 20 pale Kirumba kwa mheshimiwa mbunge. Hakuna geti, unaingia tu. Tuangalie wanaotaka kutia nia, nyumba zao zina fence security kiasi gani? Kwa sababu mtakwenda nyinyi mna shida, mtakuta walinzi wamekaa pale na bunduki. Utaambiwa unataka nini? Ah, mbunge hayupo, toka. Unataka kuiba. Kwa hiyo lazima tukumbuke tulipotoka, tusahau. Na mimi niko hapa kuwakumbusha. Ni muendelezo, kila wiki nitakuwa nafanya hii program ya kuwakumbusha nikikaa na wazee wangu, kwa sababu wazee ni dawa. Leo naona nimebarikiwa zaidi kuzungukwa na jopo la wazee hawa. Na mimi ni baraka kwangu, wazee ni washukuru, na tumuombee Mheshimiwa Rais. Mnapokaa nyumbani kwenye mabaraza yenu ya wazee, naomba mumuombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ili aweze kutekeleza majukumu. Kazi ya uongozi si nyepesi jamani. Kazi ya uongozi ni ngumu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.